Kukamatwa na maafisa wa polisi mnamo Alhamisi katika maandamano ya kuadhimisha miaka 2 ya kukumbuka waliofariki dunia katika maandamano ya Gen Z mwaka 2024 wamepatikana Jumamosi asubuhi katika barabara ya Ngong na Lang'ata hapa jijini Nairobi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba watano hawa wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja hapa jijini Nairobi.
Siku moja baada ya kutoweka kwa wanaharakati Frederick Ojiro, Collins Otieno, Muteti Mulinge, Elisha Alam, Michael Ngige na Christine Luganga, watano hao wamepatikana usiku wa kuamkia leo katika kaunti ya Nairobi.
Wametubwaga, wametutupa I think area Lang'ata. Area Lang'ata huko Kibera huko kwa forest huko kwa highway. Sasa na hakuna matatu, hakuna pikipiki, magari ya kuji, hazikuji.
Watano hao wanadaiwa kupatikana katika barabara ya Lang'ata na Ngong baada ya kuachiliwa na waliowakamata na kuwatesa.
Sijui, nilimwona tu hiyo siku ameshinda akipiga nduru kwa hiyo room yake, sijui alikuwa anafanyiwa nini, na naona amenyamaza tangu hiyo time.
What happened in the Subaru, okay? I don't think I'm in the right place to speak all this. I thank God I'm alive. That's all I can say at this time.
Wanaharakati hao watano walikamatwa mnamo Alhamisi nje ya majengo ya bunge na yaliyofuata wanasema ni kitendawili wasioweza kulitegua.
Then the masked men who called themselves police officers, they started arresting us, wakitupiga in front of people, wakatuingiza kwa lori pia wakitupiga bado. So kutuingiza kwa lori tukafikiria wanatupeleka police station, wakapitia Central Police Station, wakuingia ndani, walisimama wawili, wakashuka polisi wawili, wote walikuwa na mask, hatukujua ni nani.
Askari watatu wakanibeba, wakanitupa kwa lori. Actually I was the first person. So kufika huko kulikuwa na this masked cop alilalisha chini, he started beating me up. He was in civilian, most of them were in civilian. So you have to respect the law. I never retaliated or yeah. So after a few minutes, these other guys were brought in the lorry. That
Wingi wa machozi na majonzi, wanaharakati hao walisimulia walichokipitia mikononi mwa waliowakamata.
Room was dirty, it was a mess and you can't breathe because of the nini, harufu inatoka hapo. Nikawekwa hapo kwa room yangu peke yangu, wakinichapa, walikuwa wananichapa, wakaniuliza ni nani anawafund maandamano, nani anakupatia pesa ukuje maandamano.
Sasa tumepigwa tu hivyo kuanzia hiyo siku hiyo Thursday, Friday hiyo jana tunatandikwa tu. Tumeumizwa sana.
Wanaharakati hao sasa wamesema kuwa wanahofia maisha yao, kwani waliowakamata waliwatishia na kuwaonya dhidi ya kuzungumza na kusimulia walichokipitia.
To request his security at this time. Yeah, I don't think I'm safe. Maybe.